Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu akinena, wenye hekima husikiliza. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya bunge na wabunge wa Tanzania tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021. Na haya ndiyo maneno yake.
I saw a big confusion
Nimeona machafuko makubwa mno
inside the parliament of our nation.
ndani ya bunge la taifa letu.
I've never seen kind of this confusion.
Sijawahi kuona aina ya machafuko kama hayo.
People who eat together,
Watu ambao hula pamoja,
sleep one house,
wanalala kwenye nyumba moja,
fighting like the way I'm seeing now.
wanapigana kama ambavyo naona sasa.
Nimeona wabunge wa chama tawala ndani ya bunge wakipigana sana. What the date of this day?
Leo ni tarehe ngapi?
April 21.
Mwezi wa 4 tarehe 21.
I'm seeing this one.
Naliona.
It may be before or after, because I'm seeing one of the what mbunge is going to die. It may be before or after.
Itakuwa ni kabla au baada, kwa sababu ninaona mmoja kati ya wabunge atafariki.
It may be before or after.
Inaweza kawa ni kabla au baada ya hilo.
Because I'm seeing even in the same vision, I'm seeing wanaomboleza kuna mbunge anakwenda kuondoka.
Kwa sababu nimeona katika hilo pia wanaomboleza kwa sababu mbunge mmoja ataondoka.
You know I'm saying it because I'm seeing the spirit.
Kwa sababu ninaona, ninaliona hilo.
I'm seeing it. In the same vision I saw there some mbunge is going to pass away.
Katika maono hayo hayo nimeona mbunge mmoja atafariki.
It may be
Inaweza ikawa
before confusion that I'm seeing
kabla ya yale machafuko ambayo nayaona
or after.
au baada.
I'm not saying this because we want a bad news.
Sisemi hili kwa sababu tunahitaji taarifa mbaya.
No.
Hapana.
When God is showing us,
Mungu anapotuonyesha
is to pray.
ni ili tuombe.
To pray.
Tuombe.
To pray.
Kuomba.
Pray.
Kuomba.
If you love confirmation,
Kama unapenda uthibitisho,
wait the day of the prophecy of death of your life.
subiri unabii wa siku ya kufa katika maisha yako.
You know, some people, they love confirmation.
Unajua watu wengi wanapenda sana waone uthibitisho.
Kama neno la unabii lilivyosemwa, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga na waziri wa ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021 alifariki dunia.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na usiku huu tumepata taarifa za majonzi kuhusiana na kifo cha mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa, ambaye imeripotiwa ya kwamba amefariki dunia jijini Dar es Salaam akiwa anapatiwa matibabu.
Habari za usiku huu mtazamaji wa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed na hii ni breaking news kutoka hapa Global TV Online. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba mbunge wa Ushetu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa amefariki dunia jijini Dar es Salaam leo Agosti 2 mwaka 2021 alipokuwa akipatiwa matibabu.
Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alisisitiza tuombe juu ya bunge, maana hakuna anayependa mabaya yatokee. Ila Mungu amefunua hili ili tuombe kinyume na mpango wa adui.
I'm not saying this because we want a bad news.
Sisemi hili kwa sababu tunahitaji taarifa mbaya.
No.
Hapana.
When God is showing us,
Mungu anapotuonyesha
is to pray.
Ni ili tuombe.
To pray.
Tuombe.
To pray.
Kuomba.
To pray.
Kuomba.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.